Na katika kusherehekea miaka hii ya 25 ya uwepo wa shirika hili la haki za binadamu na utetezi wa sheria mbalimbali hapa nchini, kituo kina furaha kubwa kwa sababu tunaona kumekuwa na mabadiliko mengi tunapokuja kwenye swala zima la haki za binadamu na masuala ya sheria hapa nchini. Kwa hiyo katika maadhimisho haya kituo kimeandaa mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafanya, na mojawapo ni kufanya masuala ya kijamii, kushirikiana na wanajamii wengine, kwa sababu sisi wafanyakazi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pia ni wanajamii, ni Watanzania, ni wazazi. Kwa hiyo tukaona ni vyema kutembelea kituo cha watoto yatima ambapo kipo hapa Dar es Salaam, kituo cha Mama wa Huruma ambapo kipo eneo la Madale mkoani Dar es Salaam. Na sio mara ya kwanza kwa kituo kutembelea vituo kama hivi ambavyo vinatoa msaada wa kijamii katika jamii yetu ya Tanzania. Na kwa nini tumeamua kituo cha watoto yatima? Mojawapo ya kazi au eneo ambalo kituo kinafanyia kazi ni masuala ya haki za makundi, ambayo makundi haya tunaona yamekuwa yakigandamizwa, yakinyimwa haki, na kundi mojawapo ni kundi la watoto. Kwa hiyo mara nyingi tunapofanya masuala ya kijamii, eneo kubwa ambalo tunakuwa tunatamani kutoa na sisi mchango wetu, kushiriki na sisi kama jamii ni katika kundi hili la watoto. Kwa hiyo katika kituo hiki ni kituo ambacho kinalelea watoto yatima, na tulipofika hapa tumekuta kituo hiki kina takriban watoto 85, watoto wa kike wakiwa 50 na watoto wa kiume wakiwa 35.
Kilichotugusa kuwasaidia watoto wa mazingira magumu na watoto yatima, mara kwa mara tulikuwa tukipita kwenye mitaa ya watu, tulikuwa tunaona watoto wengi wanateseka, watoto wengine walikuwa wanashinda njaa, wengine unakuta wazazi wao hawana uwezo wa kuwasaidia. Kwa hiyo ilitugusa sana kwenye shirika letu, tukapanga kwamba tuanzishe kituo hiki.
Kwamba eneo hili la haki za watoto tumeona ni kundi ambalo limekuwa likivunjiwa haki kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunatoa rai katika miaka hii 25 kama jamii tuongeze ulinzi kwa kundi hili la watoto, tuwalinde watoto bila kujali ni mtoto wako wa kumzaa mwenyewe au sio wa kwako. Kila mmoja akichukua wajibu wake katika kulinda watoto, ina maana tutapunguza kwa asilimia kubwa sana ukatili na taarifa ambazo zinaonekana za matukio ya ukatili ambao unaongezeka kwa kundi hili la watoto. Kwa hiyo
Ujio wa kituo cha sheria na haki za binadamu tumewapokea vizuri na tumefurahi kuwaona, kwa sababu wametuletea mahitaji ambayo tulipaswa kuwahudumia watoto kama chakula, unga, mchele, sabuni za kufulia nguo za watoto tulikuwa tumepungukiwa. Tunaomba waendelee na juhudi hiyo hiyo katika kusaidia jamii.